Yanachelewesha usiku. Mtu anayeumwa tumbo anaona masaa hayaendi, masaa hayaendi, masaa hayaendi, masaa hayaendi. Yupo Roho Mtakatifu leo mchana wa leo anakwambia, mimi niliumba masaa, nina makusudi, nabadilisha uchungu kuwa furaha ya Bwana, nabadilisha maumivu kuwa uzima, nabadilisha mateso kuwa raha na amani. Kuanzia leo ninakuweka wakfu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba matatizo yakawe furaha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Hawakutoka Yerusalemu, wakabakia, wakatulia. Biblia inasema na walikuwako, mstari wa 5, walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakishikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wenyewe wakashangaa. Saa 3:30 za asubuhi wamelewa, wananena kwa lugha, wanasema kwa lugha, lugha haifahamiki, wanasema ripo rapa shaka, lakini kwa Kiswahili wanasema Mungu nitakufa na wewe. Kwa Kiswahili wanasema nafsi yangu imelala mikononi mwako. Wanasema kama mateso, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Wanasema liko salama sete, zile nguvu ziliwashukia kwa wingi. Mstari wa pili anasema kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Angalia uwepo wa Bwana mahali hapa ulivyo, angalia utulivu uliongezeka mara nne, kukatulia, kukawa kimya. Roho Mtakatifu akawa kwenye kona za nyumba hii. Malaika wako mahali hapa mchana wa leo. Nasema uwepo wa Bwana uko mahali hapa mchana wa leo. Kuna historia za mtu zinaandikwa kwa upya tarehe 5 ya leo. Wapo waliokukataa, lakini leo kazi ambayo nikichungulia malaika wanafanya kule mbinguni, anasema kundi hili la malaika linaenda kuwapa amani wale waliokataliwa na kuambia mtakubaliwa tena, mtakubaliwa tena. Kuna watu wanapewa njaa za upendo mchana wa leo. Nasema kuna matajiri wanapewa njaa za kupenda mchana wa leo. Nasema kuna fedha zinawekwa sumaku, na ile sumaku itanasa kwa aliyempokea Roho Mtakatifu kwenye ibada ya leo. Hii sauti ni sumaku ya wewe kunasa thamani za maisha yako. Hii sauti ni sumaku ya wewe kunasa magari mazuri kwenye usafiri. Hii sauti ni sumaku ya wewe kuvaa mavazi mazuri kila siku. Hii sauti ni sumaku ya wewe kuwaza na kunia mipango mikubwa kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu zikashuka. Biblia inasema ziliwatokea kama ndimi za moto, kama ndimi za moto. Upepo ambao una vitu vya moto vinatembea, upepo ambao una nguvu za Mungu zinatembea madhabahuni hapa, walio rohoni, moto wa Yesu Kristo unawaka mahali hapa mchana wa leo. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu amekubali kukuhudumia, amekubali kukutumia, amekubali kukusaidia. Yeye ndiyo baba yako, yeye ndiyo mama yako, yeye ni mama wa yatima, ni baba wa wajane, ni mume wa wajane. Sikiliza nikwambie, wewe hauko peke yako. Hebu jipige kifua, sema siko peke yangu. Sema wewe mwili hauko peke yako, maana wewe nafsi umejazwa na malaika, umejazwa na nguvu za Mungu. Sikiliza nikwambie habari njema za Yesu Kristo, habari njema za mwenye jina la Alfa na Omega, aliyehubiriwa kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Kuja kwetu ili sisi tukombolewe kwenye kazi na vifungo vya shetani, akatuachia Roho Mtakatifu atuthibitishie uzima wa milele. Nasema hivi, habari njema, wewe hautakabwa tena kwa jina la Yesu. Unalala, unaota ndoto, wanakuweka mpaka uvunguni mwa kitanda, unasema nimelogwa kiasi gani? Unalala, unashtuka, tumbo linanyonga, imekuwaje? Roho Mtakatifu anasema mchana wa leo hautawekwa kwenye ufungu wa kitanda kuanzia leo katika jina la Yesu. Nasema fedha zako hazitafichwa uvunguni kwenye kitanda kwa jina la Yesu. Afya yako.